Mentorship ni ujuzi ambao unapata kutoka kwa mtu mwingine anayeshiriki kile Mungu ameweka ndani mwake. Kuna kitu Mungu ameweka ndani mwangu ambacho ninashare na nyinyi. So tukiendelea hivyo kwa muda na muda na muda, I become your mentor, you become my mentee. Siri ya mentorship ni kwamba unakuja kwa ibada, unakuja kutembea na mtu ambaye ndani mwake kuna kitu Mungu ameweka, na hiyo kitu ameweka ndani mwake anakupatia wewe. Ikiwa mimi ni pasta wako, nina ibada za katikati ya wiki, za Jumapili, za viongozi, za wanafunzi, hizo vitu zote lazima ufuate, kwa sababu wewe ni disciple, wewe ni mentee, wewe ni mwanafunzi wangu. Lakini mimi nafanya mafundisho hauko, maombi hauko, discipleship hauko, mikutano hauko, alafu najiita mentee. Hapana, mentorship ni process ya kushare resources ambazo Mungu ameweka ndani mwangu, na resources za Mungu ndani yetu sio tu pesa, ni wisdom, ni knowledge, ni understanding. You have to plug in and be available. I want to say that again, that you have to plug in and be available. We need time with you, one on one. You get to know my vision, you get to know my heart, you get to know where I'm going, the things I love, the things I don't love, what I agree with you, what I don't agree with you, what I teach, what I believe in, what I represent, what I stand for, how I dress, how I look like, how I respect people, how I interact with people. That is a process of mentorship. Kutakuwa na milima, kutakuwa na mabonde, kutakuwa na siku nzuri, kutakuwa na siku mbaya. Bwana asifiwe. Lakini lazima uwe tayari, because it's a process. Number 3, committed to purpose. Kuna watu una train lakini hawashiki. Miaka inaenda lakini hawashiki. Unaweza give up ukiangalia hao, lakini angalia purpose. Angalia mbele kule wanaenda na kule kile unataka wafanyike. Sababu kuna watu utang'ang'ana, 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 lakini hawashiki. But commit yourself to the purpose. The purpose is mentorship. In mentorship, we take people through the process to where they ought to be, from where they are to where they ought to be. Kutoka mahali wako hadi mahali wanapaswa kuwa. That is the process of mentorship. Okay? Just as God will finish the work He began in us, so must we also finish the work that we began with our mentees. So this calls for diligence. This calls for diligence. This calls for diligence. So now, a few more things to mention here in the process of training leaders. The process of training leaders. The first step, this is the process. The first step is model. Model. Say model. Ukitaka kuwa mhubiri mzuri, lazima uwe na model. Model yako ni gani? Mimi model yangu ilikuwa Dr. Kai. Mahali alienda nilienda. Kila alikula nilikula. Hakuna kitu alikula sikukula. Mahali alipita nilipita. Wala alisalimia nilisalimia. Mnanielewa? Alimodel maisha yake kama picha kubwa kwangu. Nikaona, nikamfuata, nikaobserve, nikasikiza, nikaangalia. Model, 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 model. Example yangu ndio hiyo. Wewe unashinda hapa Busia ukisema model yako ni TD Jakes na haupatani na yeye, hamuongei, hausikii sauti yake, uko tu na video kwa YouTube.
You've never seen him.
Wewe you are an electronically modeled preacher. You may not finish very well.
Never seen him.
Now, step 2 is mentor. Mentor, at the step of mentoring, I continue to do my job, but this time the mentee is assisting me.
Not only are you watching, you are also helping me. You now can help, okay? Nisaidia nipe kiti nikae. Viongozi wa mama, viongozi wa wazee, be smart people.
Amen.
Be sharp enough. Add value. Don't be too lazy. Don't be lazy. Serve in a manner to make the work easier. And for the man of God, as a mentee, you are assisting at the second stage called mentor. What are you doing? Assisting, assisting, assisting. At this stage of mentor, communication is everything. I am talking to him. I am spending time with him. I am addressing him. I am instructing him. I am asking what I want. Namuuliza kile nataka afanye, anafanya. Kile nataka alete, analeta. Communication is everything hapo. Stage number 3, we exchange roles. The mentee does the task, the mentor corrects the mentee. Okay? Sasa mentor nina observe, nina monitor yeye. Ile kitu nilikuwa nafanya, yeye anafanya, kazi yangu ni kuangalia. Okay? Now, at this stage, we are working together. Are we not working together?
Yes.
We are not working
Together.
Hii inampatia confidence. Hii inampatia confidence.
Yes.
Na mahali amekosea, nakosoa mimi. Narekebisha mimi. Are you saying it?
Yes.
Now, stage 4. Stage 4, motivate. The mentor steps out of the task. Mimi najitoa sasa. Okay? Na mentee anakuwa katika picha ya kile ambacho nilikuwa nafanya. Sasa mentee wangu ndiye huyu. Kile nilikuwa nafanya ni yeye atafanya sasa. Uko pamoja na mimi?
Yes.
Hapa unaijua ya kwamba mentee ako na knowledge ya kutosha. Huyu mentee, huyu mwanafunzi, huyu anayetrainiwa lazima sasa at this stage awe ameelimika ya kutosha. Ndio maana Bishop, tusikuwe na mentees ambao hatuwapeleki shule. Ni makosa kufanya kazi ya Mungu na wajinga. Eti wewe ndio unajua peke yake, wengine wote hakuna kitu wanajua. Fundisha hao watu, peleka hao watu shule, patia hao vitabu wasome, improve on their personality, improve on everything they do. Kama hawajui kuvaa, wavalishe vizuri. Kile Mungu anafanya na wewe saa hii kinataka personal improvement. Personal improvement. Lazima ujiimprove wewe mwenyewe. Ndugu, itabidi urudi shule, ujifunze Kizungu vizuri, ujifunze kuongea, kusoma na kuandika, upate certificate yako, usonge mbele kidogo, uimprove tena, maana huwezi zeeka hivyo.
Amina.
Makosa. Work on yourself. Work on yourself. Mnaona mahali yuko? Ametake over mahali pangu, mimi na sasa kazi yangu niko nyuma yake. Hapo ni kwa motivate. Motivate. Hiyo ni level ngapi? Motivate. So I only motivate him kuendelea kufanya bora na kuendelea kuimprove. Hallelujah. Now, after the mentee has done the job well, the mentee becomes the mentor. Si hapa, si my mentee bado ako hapa na amekuwa motivated, akafanya ile kitu mimi nilikuwa nafanya, mimi nika step aside. So at the level of multiply, the mentee becomes the mentor because he has done the job well. Are you following? Ukipata nafasi ya kufundisha mahali kazini, fundisha vitu pastor wako amefundisha. Hii ndiyo njia ya kipekee ya sisi kuwa bora zaidi. At the end of it, we become multiplied because vitu ambavyo tumefundisha, wale tumefunza wanaweza kufundisha wengine pia. Let's appreciate this guy.
You're becoming. How do we measure your growth as a leader? Number one, character. Scripture says a good name is better than riches. So kama tabia ni ya heshima, inaonyesha unaendelea vizuri. Kama tabia iko na maswali, inaonyesha na shida. Character is a sum total of four traits in a leader. Number one, personal identity, who you are. Number two, emotional security, usalama wa kihisia, hisia zako ziko salama, okay? Bwana. Number three, ethics and values. What do you believe? What do you believe? Do you believe that you can still lie? Do you believe that you can still be a mkora and serve God? Those are ethics and values. Lastly, self-discipline. Self-discipline. We are through with character. Self-discipline. Tabia ya kibinafsi, nidhamu ya kibinafsi, nidhamu, nidhamu, na insist, nidhamu, nidhamu ya kibinafsi. Praise the Lord. How do you measure your growth? Number two, compassion. Compassion deals with the leader's perception, while character leads with the world's perception. Now, the world judges us on the basis of compassion. Biblia inasema Yesu aliwaangalia makutano na akawahurumia. Compassion is what causes you to do something to change people's lives, to change people's condition, to change people's circumstance. That is called compassion. Akaona shauku, shauku, shauku ni kitu ambacho kinakusababisha wewe kufanya kitu kubadilisha hali ya mtu. How do you measure your growth? Number three, courage. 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 Kuna viongozi ambao hawawezi kusimama mbele ya watu, waoga. Courage. Matendo ya Mitume 3, wakati miujiza inaanza kuendelea kufanyika, mlango wa 4, walipowaona Petro na Yohana wakagundua, au hata hawajasoma, lakini wakagundua wamekuwa na Yesu, kwa sababu walipoona ujasiri wao. Hey, growth inaonekana wakati ujasiri inaongezeka. Msiogope kufanya makosa wakati mnaongoza. Makosa itafanyika na utasaidiwa, kuliko kujificha na kuwa mpole alafu unakosea wakati hausaidiki. You must be confident. You must be courageous. I'm praying that men here and women here will be more courageous. Amen. Amen. Number 4, competence. Competence is the ability to convince your followers. Competence is the ability to see the end from the beginning. You're competent if you can convince people to do something. You're competent. Competent. The ability to see the end from the beginning. That is competent. You can marshal people in a particular direction. You're competent. You can say, I am growing because I said something as a leader and my people believed in me. I'm growing. Ikiwa unaweza kutangaza kitu katika kundi lako la watu unaongoza na wote wasimame nyuma yako wakubaliane na wewe, hiyo ni competence. You are growing. That's how we measure growth. Unakuwa mtu aliye na ushawishi kwa sababu wale watu unaowaongoza unaweza kuambia mwelekeo ndio huu, na wakakubaliana na wewe na wakasonga katika hatua hiyo na mkafikia malengo mnayokusudia. That is competence. Glory to God. Number 5, say commitment. We cannot have leaders ambao hawako committed kwa ile kitu tunafanya. Ministry inaenda huku, wewe unaenda huku. You're not a good leader. Be committed. Commitment si lazima uwe na pesa, lakini unapatikana. Wewe ni sehemu ya kile kinafanyika. Amen.
Tukienda chini, tuko na wewe. Tukipanda juu, tuko na wewe. Tukishinda vita, tuko na wewe. Tukipigwa vita, tuko na wewe. How many leaders, Bishop, can stay with you wakati unapigwa vita? Very few. Katika haya maisha, anything can happen. Anything? We need to be there for one another. Ukiona pastor mwingine anapigwa, usiende kwa upande wa wapigaji. Rudi upande wa yule anapigwa, hold him, call him and say, "My brother, are you okay? Is it well with you? Ni nini mbaya? Ni nini nimesikia? Jipe moyo. Tuko pamoja, tunaomba pamoja." Usiende kufanya conclusion kabla hujasikia story. Kabla na hata baada ya kusikia story, elewa kwanza, ndio uruke kwa conclusion. Usiruke kwa conclusion kabla kuelewa story. Elewa story and then you can make conclusions. God bless you all and thank you for listening.